To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 25 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara yako kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Spoti Champion, pasipo kulisahau gazeti la Taifa Tanzania pamoja na gazeti la Machinga Sport. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti hili kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaelekea katika ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambako leo Mei 25 mwaka 2024 kikosi cha Yanga Afrika pale katika dimba la Benjamin William Mkapa kwenye mchezo dhidi ya Tabora ndiko ambako wanakabidhia ubingwa, lakini ndiko ambako wanafanya paredi la ubingwa leo hii. Na habari hii inaandika DJ walete, DJ walete, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, huku ikionyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambako kikosi cha Yanga Afrika wao wanaongoza msimamo wakiwa na mechi 28 michezo 74, Azam FC michezo 28 mechi 63, Simba michezo 28 mechi 63, Coastal Union michezo 28 mechi 41, huku KMC michezo 28 nafasi ya tano wakishika nafasi ya tano na wana michezo 28 wakivuna alama 36. Habari nyingine naandika Yanga dhidi ya Tabora United leo hii uwanja wa Benjamin William Mkapa, Singida dhidi ya Geita Gold uwanja wa Nyamagana Mwanza. Huku habari nyingine ikiandika Coastal Union dhidi ya JKT Tanzania uwanja wa Mkwakwani Tanga, na IF dhidi ya Dodoma Jiji uwanja wa Singida. Huku habari nyingine ikiandika Simba dhidi ya KMC uwanja wa Sheikh Amri Abeid Amani Karume, huku Mashujaa dhidi ya Mtibwa uwanja wa Lake Tanganyika. Zote kuchezwa leo Jumamosi saa 10 kamili za jioni, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti hilo linaandika penati ya ubingwa itasindikizwa na wasanii kibao katika dimba la Benjamin William Mkapa. Paredi la kibingwa litasindikizwa na wasanii kibao akiwemo Harmonize katika dimba la Benjamin William Mkapa, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Gazeti la Machinga Sport linaandika Simba na Azam mtihani kweli kweli, Simba na Azam mtihani kweli kweli. Huku habari nyingine inaandika acha tuone. Na ratiba la Liga leo hii Jumamosi ambako Sociedad kuweza kupiga dhidi ya Atletico Madrid majira ya saa 11 na robo za jioni, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 29. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Simba dhidi ya Azam kuendeleza vita leo hii. Huku habari nyingine inaandika Mo ashika mikoba ya Simba katika usajili ligi kuu Tanzania bara, huku Chopa kuongoza paredi la Yanga leo hii, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9. Chopa kuongoza paredi la Yanga leo hii, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni rais wa CAF, lakini pia akiwa ameongozana na rais wa Jamhuri ya Michezo Wallace Karia Hapa Tanzania. Na habari hii inaandika Yanga kutikisa da, Yanga Afrika kutikisa da ni katika sherehe za kukabidhiwa kombe la ligi kuu Tanzania bara leo hii, huku habari nyingine ikiandika Mo Dewji kusimamia mwenyewe usajili Simba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na Yanga Afrika kutikisa da leo hii ni katika sherehe za kukabidhiwa kombe la ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa Zanzibar akiwa na rais wa CAF, na habari hii inaandika SMZ kuanzisha mfuko wa maendeleo ya soka, huku Rais Dr. Hussein Mwinyi aweka wazi mikakati mizito. Na Yanga kukabidhiwa mawili wao leo, Yanga kukabidhiwa mwali wao leo hii linaandika katika ukurasa 22. Na Pendo Njau achomoza tuzo za BMT, huku habari nyingine ikiandika usaili Miss High Learning kufanyika leo hii. Rekodi za Yanga imechukua taji la ligi kuu bara kwa mara 30, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na nikireka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele hapa ikimuonesha huyu ni rais wa CAF akiwa kule Zanzibar, na habari hii inaandika Motsepe soka la Tanzania juu akiri Yanga kunyongwa na Mamelodi, huku habari nyingine ikiandika serikali kudhibiti uvamizi wa viwanja vya michezo, huku habari nyingine ikiandika mitego ya ligi kuu Tanzania bara leo hii, Savix atimuliwa Barcelona, huku wabunge wampongeza Rais Samia kuweza kuinua michezo, linaandika katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika ligi kuu Tanzania bara leo hii kuwaka, mechi 16 zipo dimbani. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki, na habari hii inaandika rais wa CAF afukua makaburi mechi ya Mamelodi dhidi ya Yanga. Rais wa CAF afukua makaburi mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi. Huko Try Again Simba Sport Club kurudi kwenye ubora wake msimu ujao, huku Mgunda kuendeleza moto wake dhidi ya KMC leo, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Simba Azam kuendeleza vita leo katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Paredi la Yanga kuweza kuongozwa na ndege leo hii, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Mo ashika mikoba ya usajili Simba. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la michezo, kuna habari picha hapa ikionyesha rais wa Zanzibar, lakini pia yupo rais wa CAF na rais wa TFF Wallace Karia, na habari hii inaandika Rais Dr. Mwinyi ashukuru CAF kuweza kuipa Zanzibar wenyeji wa mashindano ya ASFFC, huku habari nyingine ikiandika Pep Guardiola kumwachia kipa wa Man U Man City Anderson, huku habari nyingine ikiandika Chelsea kuiomba Leicester City kuzungumza na kocha Enzo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa Tanzania, lakini pia kwa mbali unamuona waziri wa ardhi, na habari hii inaandika migogoro ya ardhi ya waliza wabunge, migogoro ya ardhi ya waliza wabunge yatajwa chanzo cha mauaji kwenye jamii. Waitara charuka kuonya wimbi la utapeli wanaofanyiwa wanaoishi jirani na migodi. Kilio cha fidia wanachopitia miradi hiyo Huku kuchukua muda mrefu moto. Slaa taja mikakati ya kuweza kukabiliana na tatizo hilo katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lishe duni kwa vijana janga jipya kwa afya ya uzazi, huku manusura waliobaki katika mlipuko wa Mtibwa Sugar wafariki katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vijana 2000 kujadili fursa za uchaguzi wa 2024-2025, huku nyuma ya pazia mauaji ya Penina mpenzi wake alivyodakwa na polisi, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22, ukurasa 9 na ukurasa 3. Nani kileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Dr. Slaa, na habari hii inaandika waziri wa Wizara ya Ardhi ni ufanisi tu, Wizara ya Ardhi ni ufanisi tu. Wananchi wa lamba bilioni 20 kuhama kuweza kuhifadhi hifadhi ya taifa Ruaha yamegwa kupewa wananchi, huku kibano kikali cha wavamizi wa maeneo ya wazi vyanzo vya maji. Pia migogoro 4565 yamalizwa na kliniki ya matembezi ya ardhi, huku habari nyingine ikiandika miradi ya Kawe 711 uliosimamia waendelezaji kwa kumiliki Aprili 2026, huku habari nyingine ikiandika yaongezwa bajeti ya bilioni 287.66 kuwalipa makandarasi na watumishi, huku maombi 191 katika miradi ya uwekezaji yaidhinishwa, imo miradi ya trilioni 1, huku habari nyingine ikiandika watumishi 22 wasimamishwa, 7 wafukuzwa kazi. Kisamadi linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika adaiwa kuweza kumua mpenzi wake kwa kumkata kwa panga, huku habari nyingine ikiandika ziara ya Makonda yaibua harufu ya upigaji ya mamilioni, huku bilioni 190.7 kuimarisha elimu ya sekondari Zanzibar, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti hilo sasa, taka AIDS yafanika maficho ya VVU, huku habari nyingine ikiandika mama mzazi mbaroni madai ya kuweza kutekeleza mtoto kujipatia milioni 20, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Yanga Sport Club kuweza kutikisa Dar es Salaam katika sherehe za ubingwa leo hii, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika Waziri Jerry aweka wazi mikakati ya ardhi, Majaliwa wavamizi wa ardhi wachukuliwa hatua kama jinai nyingine, huku habari nyingine ikiandika SGR kuanza rasmi kuanzia rasmi Julai 25 Datu Dodoma, na Bashe atembelea Mtibwa kiwanda cha kufungwa, huku habari nyingine ikiandika aeleza namna ambavyo walitatua migogoro ya ardhi 7885 nchini ambayo iliweza kuathirika maporomoko ya Hanang' nao yakwamishwa viwanja vya hatimiliki, huku kliniki ya ardhi na mwarobaini ya kuweza kusogeza huduma kwa wananchi sasa kwenda kila kona. Awasilisha kwa bunge bajeti ya bilioni 171.3 kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2024/25, hatimiliki 500,000 zatolewa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ubalozi wa Iran, na habari hii inaandika safari ya awali ya SGR kuanza Juni 14, uzinduzi rasmi Julai 25, bei elekezi karibuni. Huku habari nyingine ikiandika auawa kwenye baa yake kwa wivu wa mapenzi, na DK Gwajima geuka mbogo maadili mtandaoni. Huku habari nyingine ikiandika ardhi yaja na vipaumbele vitano, silaha toa siku 90 wasioendekeza ardhi. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Zanzibar yapiga marufuku uvuvi na ulaji wa kasa, huku habari nyingine ikiandika Uadilifu nchini wafika 92%, sababu zatajwa, na waliokufa Mtibwa waanza kuzikwa, uchunguzi unaendelea katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na watazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.